Klabu ya Yanga imeanza mazungumzo na Singida Black Stars kwa ajili ya kumpata kipa wa timu hiyo Khomeiny Abubakari. Khomeiny amekuwa na msimu mzuri na kikosi hicho, anatajwa kama mbadala wa Metacha Mnata anayeondoka baada ya kuhudumu kwa miezi 6 ya mkopo na Yanga. Pia inamtaka iwapo itakosa Yona Amos wa Prison. Kumbuka klabu ya Yanga imelenga kupata makipa wawili hapa ambao watakuwa nafasi ya Metacha Mnata. Kumbuka Metacha Mnata aliweza kueleza kwamba baada ya mkopo kuweza kuitamatika basi ataondoka, na pia hususa Msheli pia akiwa ni mmoja kati ya magolikipa pia ambao wanawindwa vikali na klabu ya Azam FC. Kwa hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga umejipanga kutafuta golikipa ambaye atakuwa ni mbadala wa makipa hawa wawili ambaye ni Metacha Mnata pamoja na Msheli, ambapo moja kwa moja malengo yao yalikuwa ni kumpata Yona Amos, na wapo mbioni kabisa kuhakikisha wanalenga kumpata Yona Amos, lakini endapo watamkosa Yona Amos basi wataenda kwa huyu ambaye ni golikipa ambaye ni Khomeiny Abubakari wa klabu ya Singida Black Stars. Kwa hivyo kwa sasa mambo yapo vizuri, wameanza mazungumzo ili kuwasudi kuhakikisha kwamba endapo dili hili itafeli upande huu, basi wawe na nia kabisa njema ya kuweza kuhakikisha watapata sehemu nyingine, na lengo lao ni kukava hizo nafasi mbili ambazo huenda zikaachiwa, na moja hiyo ni ya lazima. Metacha Mnata yeye yuko mbioni kabisa kuondoka, na huku akihusishwa na klabu ya Singida Black Stars kuweza kujiunga. Kwa hivyo huyu kijana akiondoka atajiunga na klabu ya Yanga, na Metacha Mnata anaweza akaja kujiunga na klabu hii ya Singida Black Stars. Kwa hivyo hapa wanaweza kufanya swap deal na ikawa vyepesi, lakini kwa sasa wapo kwenye mazungumzo kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya wepesi wa kurahisisha kabisa ili kusudi mwamba huyu aweze kujiunga. Basi niseme kwa leo sina la ziada, naweza nikasema kwamba taarifa hizi ni za uhakika kabisa, na tukutane muda na saa mwingine. Asante kuweza kuwa na mimi.